Ebana, mtu mzima Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameweza kumposti Kajala ambaye ni ex wake, lakini si tu Harmonize, lakini msanii Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz, Mzee King Seze Chibudi Chibudenga wameweza kumposti mtu mzima Kajala. Tunafahamu kabisa kwamba mwanadada Kajala kila siku ya tarehe 20, siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 kila mwaka amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wakisherehekea birthday zao. Mtu mzima Harmonize ameweza kushare hisia zake kwenda kwa mtu mzima Kajala, lakini Rayvanny ameweza kushare hisia zake kwenda kwa mtu mzima mama mkwe wake na si mwingine ni mtu mzima Kajala. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize pia licha ya kwamba amemposti Kajala bado ameweza kumtupia Sala dongo, licha ya kwamba ilionekana juzi akimwomba msamaha kwenye ngoma yake ambayo inategemewa kutoka ambayo inafahamika kama Sorry. Sasa nitaweza nikujumishie story zote hizi the way ambavyo zimeweza ku happen, nitakusogeza na kila kitu ambacho kinaendelea kutokea ndani ya Bongo na dana zetu za Bongo, udako ndio that, nitaweza kusogezea na kila kitu. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, kushare pamoja na kusubscribe unakuwa moja kati ya wanyama ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, yatakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuza access. Sasa kikubwa ambacho inabidi kusogeza nacho ni kwanza, Harmonize ameposti picha ya mwanadada Kajala mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 33,533 walikuwa wameilike post hiyo, na Harmonize akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Happy birthday K, na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio na furaha tele. Afa akawa amemtag Kajala Frida, akawa ameweka emoji ya love, akasema naheshimu sana watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja. Afa akawa ametag si ndwele. Baada ya kuwa amepost hivyo, watu wengi wameweza kudropisha comment zao kupitia kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Moja kati ya watu ambao wameweza kucomment ni Kalma Story pamoja na Mwijaku na watu wengine wengi. Sasa nitakusogeza na kila comment baadhi ya ambazo zimeweza kudrop katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Mtenda JR akasema da we jamaa chabang. Kalma Story kasema ho, afa kaeka emoji za kucheka. Lakini Mwijaku kasema happy birthday shemeji, na ushemeji huwa haufi kabisa aslan. Plini 14 kasema wasoma comment like tujuane. Wema Sepetu series kasema hivi kujisajili Konde Gang unabonyeza ngapi? Lakini mwingine kasema mimi mwenzenu nampenda sana Harmonize kwa kweli. Wewe mwingine kaweka emoji za fire na wewe mwingine kamaliza na emoji za fire. Hicho ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen kutoka kwa mtu mzima Harmonize, na hizo ndo comment ambazo zimedropishwa kupitia kwenye ukurasa mtu mzima Harmonize. E bana, sasa kwa hii story ambayo nataka nikusogeze nayo inabidi tu balance story kwanza kwa kuweza kurejelea nyuma ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen, afu nikwambie ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukiposti kupita katika ukurasa wake wa Instagram. E bana, moja kati ya clip ambazo ziliweza kutembea sana siku ya juzi ni ile clip ambayo Harmonize anaimba wimbo wa Sorry, na alikuwa akifanya performance kwenye ile virtual performance ambayo imeandaliwa na Sick, ambapo Harmonize aliweza kufanya kitu kizuri. Baada ya kuimba ngoma ya Sorry, inasikika ina mistari ya kumuomba msamaha aliyekuwa ex wake na si mwingine mtu mzima Sala. Harmonize aliandika hivi: sorry and sorry and sorry, I'm sorry is the only word I can use to one of my beautiful woman aliyenipatia miaka 4 ya maisha yake na mimi nikampatia 4 yangu. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu. Love and respect, and this one is for you in my next album. My people, learn it up, link on my bio. Afa akawa ametag waandaaji wa show hiyo ambao ni Sick. Sasa Harmonize baada ya kuwa ameposti hivyo, mwanadada Sala aliweza kujirekodi kipande cha video na kusema kwamba hawezi kumsahau Harmonize na akamzuia Harmonize asiendelee kutafuta kiki kupitia yeye. Sasa Harmonize naye ameamua kuvunja ukimya baada ya Sala kuwa amesema kwamba Harmonize anatafuta kiki kupitia yeye. Harmonize ameamua kuvunja ukimya kwa kuweza kufanya hiki. Amepita kwenye Insta story yake mtu mzima Harmonize Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide, akawa ameandika hivi: sihitaji mahusiano mapya wala ya zamani.
I just made things clear and to appreciate the woman who was there for me. Tukapitia mengi tukaachana, sio vita, single forever. Na posti hii inamaanisha kwamba Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba sio kwamba anataka kurudiana na Sala au kurudiana na Kajala, lakini alichojaribu kukiexpress ni kwamba alijaribu kuweka wazi ukweli the way ambavyo ulikuwa na kuomba msamaha, lakini kuomba msamaha haimaanishi kwamba mnarudiana, na anasema kwamba hana mpango wa kurudiana na mwanamke yoyote, na anasema he will be single forever. Huenda amejifunza mengi kutoka kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na tukija kwenye upande mzima wa game la mziki wa Bongo Flava this time around, ni kwamba game limechangamka. Mtu mzima Alikiba Alikay for Lil ameweza kuachia ngoma pamoja na Mayorkun all the way from Nigeria. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Tanzania tumepata msiba mkubwa kwa yule aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na si mwingine ni Bi Anna Mghwira ambaye ameweza kufariki dunia mapema hii leo. Tunapenda kutoa pole kwa familia pamoja na Watanzania wote kwa kuguswa na msiba huu. Tuendelee kumwombea aweze kuwekwa mahali pema alipojiandalia. Na kikubwa mtu mzima Harmonize, mtu mzima Alikiba Alikay for Lil all the way from Kings Music mapema leo ameweza kuachia ngoma, na ngoma hii inafahamika kama Jealous, amemshikisha mtu mzima Mayorkun. In case you don't know, Mayorkun ni moja kati ya vijana kutoka Nigeria ambaye amezaliwa Machi 23 mwaka 1994 mpaka this time around ana umri wa miaka 27. Mayorkun ni moja kati ya wasanii wa Nigeria ambao ni waandishi wazuri, pia ni maperformer wazuri. Kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Adewale Mayowa Emmanuel, lakini yeye alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Mayorkun. Sasa ngoma hii mpaka nazama mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya sorry kumradhi, ngoma ya Alikiba featuring Mayorkun. Ngoma iko wapi? Ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 351,000 ikiwa imemaliza masaa 12 kwenye mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 19 on trending. Imepata likes 22,000 na dislike na 460. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Alikiba Alikay for Lil ambayo ina subscribers 985,000. Mtazamaji wangu, nategemea na maoni yako. Sasa usisite kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka comment yako tunakujibu muda huo huo, na ukiona maandishi hapo chini ni mekundu, wewe just yabonyeze, itatokea alama ya kengele, utaibonyeza, itakupa uhakika kwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo utakuwa unastahili kuzipata. Lakini comment ukishatuwekea tunakujibu muda huo huo. Usisahau kutuprove wrong na kuweza kutusifia kupitia katika comment section ya Elly Media, na unaweza ukatuambia kwamba tunakwama wapi au tuboreshe kitu gani ili tuweze kufika kule ambako tunahitaji kufika. Boom shakalaka.